Gilly Bonny Online TV.
Sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika imani, mimi naitwa Sheikh Anwar Abdallah Jongo. Kikubwa haswa kinachonifanya nizungumze muda huu ni maajabu yaliyojitokeza katika viwanja vya siasa siku mbili hizi. Na hii ndio maana tulikuwa tukielezwa kabla kwamba mashehe si wataalamu wa siasa na wanasiasa wawaelekeze mashehe wanapokuwa nao. Ndugu yetu Ponda Issa Ponda amefanya maajabu makubwa. Kasimama mbele ya umma, kawaeleza watu kuwa Waislamu nchi nzima tumekubaliana tumchague huyu, akamtaja aliyemtaka. Wakati nchi nzima ya Waislamu hakukaa hata na Waislamu wawili katika nchi. Yeye binafsi tu kwa maslahi yake ametamka tamko hilo. Lakini kama hilo halitoshi, amesema huyu ameshakuwa rais, kuonesha kwamba yeye hana utaalamu na siasa, wakati yule ndio anagombania kuwa rais. Kama hilo halitoshi, amesema huyu kuwa rais kashakuwa tatizo kutangazwa wakati tume bado haijahesabu kura. Kama hilo halitoshi, amesema kutangazwa si tatizo, tatizo nyinyi wananchi mtaogopa kupambana ili huyu atangazwe. Anaandaa wananchi waingie kwenda kumwaga damu. Mtu huyu ana madhara makubwa kwenye jamii. Huenda amezoea kufanya hivyo, yani kumwaga damu za watu, kusababisha hilo jambo. Lakini kama hilo halitoshi, ili kuwashurutisha hilo analolitaka yeye, akawaapiza, apeni kwamba kama huyu hajatangazwa mutaingia barabarani. Maana yake anaandaa hata kama mgombea aliyemtaja atashindwa, watu waingie barabarani kusema kashinda. Kauli aliyoitoa kwamba Waislamu tumekubaliana, hii si kauli ya kweli, na kauli hii ya kwa Waislamu tumekubaliana ingelikuwa inatoka kwenye kinywa cha kiongozi wa nchi hii wa Uislamu, Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ingelikuwa ni kauli iliyonyoka. Lakini mufti kwa kuwa anajua demokrasia, hawezi kutamka maneno haya kwa sababu yeye ni kiongozi timamu, ndio maana akawekwa pale kama kiongozi wa umma. Kawaachia Waislamu wakachagua kiongozi wanayemtaka tarehe 28, anayewatosha kwa maslahi ya amani ya nchi, kwa maslahi ya kimaendeleo na mwenye upendo na watu wake. Katika wagombea 15 ameacha free pass, kila mtu akachague mtu anayemtaka. Yeye ametamka kwamba Waislamu wamekusanyika, tumekubaliana, hakuna Muislamu aliokaa naye hata mmoja. Tunarejea tena kwamba mtu huyu ni hatari kwenye siasa kama atatumika, na siasa ikimtumia mtu asiyejua siasa, siasa inakwenda kuwa tatizo, na tatizo kubwa ni kuvunjika kwa amani. Watoto watakuwa hawasomi, sisi hatutofanya kazi, adhana tano hazitopigwa katika nchi yetu kama vile ambavyo leo hazipigwi Syria, kama ambavyo leo hazipigwi Iraki, kama ambavyo leo hazipigwi Libya, kama ambavyo watu leo adhana tano hazipigwi sehemu nyingi nyingi duniani. Hawaswali Jumaa watu hawasomi Qur'ani, watu wanakufa kwa njaa, ndicho wanachokitaka. Sisi kama Waislamu mashekhe tunasema Ponda hii ni fikra yake, na huyo aliyomtaja sio msahafu wala hana sera ya Waislamu kwamba ndio bora kuliko sera za watu wote wanaogombania itakayowashawishi wamchague. Sera ni zile zile tu, Atakuja mtu atasema anatetea ndoa ya jinsia moja. Ni sera za kawaida. Uislamu hautaki hizo sera, lakini hatusemi kwamba kwa ajili ya sera hiyo asichaguliwe. Kuna watu wataenda kumchagua. Tunaomba watu wote wafahamu kwamba ameteleza Ponda, hamna mufti yuko mbali na kauli hii, na sisi tunamsikiliza yeye, hakuna mwingine baada yake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu waandishi wa habari, ninaongea naitwa Ustadhi Abubakar Mwaipopo. Mimi ni katibu mkuu wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Umoja wetu kwa kifupi unaitwa UWAKTA. Hii ni taasisi kubwa, taasisi maarufu inayojulikana Tanzania nzima, si kupitia vyombo vya habari tu, bali kuwafikia Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika kufikisha kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kilicho nileta hapa ni kauli ya Sheikh Ponda Issa Ponda aliyotamka hadharani katika mkutano wa kampeni wa mgombea wa chama cha Chadema Tundu Lissu kwamba wahadhiri Tanzania, amini Waislamu Tanzania wamekutanika kwa pamoja na wakakubaliana kwa maelezo yake kwamba ati tarehe 28 mwezi wa 10 tutampigia kula Tundu Lissu. Jambo hilo kwanza hakuna. Hakuna, na bahati nzuri kuonyesha kwamba ni muongo, hakulieleza katika maelezo yake kwamba mkutano huo ulifanyikia wapi wa hayo maamuzi kwamba Waislamu wamekubaliana eti tarehe 28 ya mwezi wa 10 siku ya uchaguzi Tundu Lissu ndiye chaguo la Waislamu. Jambo hilo hakuna, ni uongo. Na uongo katika Uislamu ni katika madhambi makubwa 7 aliyoyaelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tumesifiwa sisi katika mwongozo wetu wa Qur'an kwamba ni watu wenye akili timamu, na maelekezo yetu Mungu ameshatubainishia ndani ya Qur'ani. Nchi yetu ni ya kidemokrasia, kila mmoja ana akili sawasawa, atapima katika hao wagombea 15 kutokana na namna ambavyo wanavyojinadi wao wenyewe ndio watakaoamua kuchagua nani ambaye ameshiba kutokana na sera anazozimwaga kwenye viwanja vya kampeni. Na kama ilivyoelezwa na mashehe watangulizi hapa, mwenye kauli ya mwisho katika nchi yetu ya Tanzania si mwingine kwa mujibu wa maelekezo ya Mungu pamoja na kiongozi wetu mtukufu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mufti. Mufti ndio mwenye fatwa ya mwisho. Kama kungekuwa na jambo ambalo Waislamu wamekaa, naomba hii mnukuu vizuri waandishi wa habari, kama kungekuwa na mkutaniko wa Waislamu wenye kuamua kuwaelekeza Waislamu nani wampe kula, mufti asingesita yeye kutamka, asingesita kutuelekeza Waislamu wapi twende. Kwa hiyo tamko la umoja wa wahadhiri kupitia mimi kama katibu wao mkuu, kikao hicho hakuna kilichofanyika. Kazua yeye mwenyewe kwa lile analolijua mwenyewe, kama ni maslahi labda akapewa nao Chadema, anajua mwenyewe. Lakini Waislamu wa Tanzania hakuna mahali popote walipokutanika na kuwaelekeza kwamba chaguo lao ni Tundu Lissu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.